Viva vijana, viva! Viva Samia, viva! Viva Manumbu, viva! Viva Mgaya, viva! Viva Kidoga, viva! Ndugu katibu wa CCM wilaya ya Ubungo, waheshimiwa diwani mliopo hapa, ndugu viongozi mbalimbali wa chama na serikali, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia heri sisi kuweza kuiona siku ya leo adhimu kabisa. Lakini pili, niwashukuruni nyinyi wana Manzese kwa kujitokeza kwenu katika kikao hiki kizuri na adhimu. Lakini niseme kuwa wenzangu wamezungumza mengi walionitangulia, lakini na mimi ninayo maeneo ya kugusia hususa katika upande wetu wa vijana. Nikiwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Ubungo, yapo maeneo wenyeviti wetu wa serikali za mitaa ninatambua mnafanya kazi kubwa. Wajumbe wetu mliopo pale serikali ya mtaa natambua mnafanya kazi kubwa. Watendaji wetu wa serikali za mitaa na kata najua mnafanya kazi kubwa. Lakini ni rai yangu kwenu, fursa zinapotokea nawaomba sana tuwashirikishe vijana wetu katika mitaa yetu. Ninatambua zipo fursa nyingi ambao vijana wetu wa hapa Manzese wana uwezo wa kuzifanya. Naomba tuwashike mkono. Sifurahii na wala sitegemei kuona inatokea fursa labda ya kufanya fumigation, kinakuja kikundi kutoka Temeke ndio kinakuja kufanya shughuli hiyo hapa Manzese. Sifurahii, sifurahishwi kuona zipo fursa za kukusanya taka, kinakuja kikundi kutoka Ilala kinakuja kufanya kazi hiyo, wakati vijana wetu wa Manzese wapo na wanao uwezo, ujuzi wa kufanya kazi hizo. Kwa hiyo ni rai yangu kwenu na kuwaomba wenye viti wangu na watendaji kuhakikisha fursa hizo tunawapa vijana wetu ili tuwainue kiuchumi. Lakini pili, nizungumze ndugu makatibu wa CCM wa matawi na wenye viti wa matawi. Ninatambua kuwa katiba yetu ya CCM inawatambua nyinyi kama walezi wetu katika ngazi hizo za matawi kwa jumuiya zetu. Kwa hiyo ni rai yangu kwenu tuwasaidie vijana wetu waliopo huko matawini, makatibu wetu wa umoja wa vijana, wenye viti wetu wa umoja wa vijana, kuwaonyesha njia sahihi pale ambapo wanapokuwa wanakosea, ili na wao waweze kuwa viongozi bora. Nadhani mnatuona mbele, hakuna mzee hata mmoja tulokuja hapa. Hii inaonyesha kuwa kwamba iwapo kama tutawalea vizuri vijana wetu, ndio ambao watakuja kukiongoza chama hiki huko mbeleni. Kwa uchache huo wa maneno yangu, huwa nawaambia vijana wenzangu kuwa hatutapimwa kwa kuvaa sare za Chama cha Mapinduzi, tutapimwa kwa kazi zetu ambazo tunazifanya. Asanteni sana.